Atwano kabila mabele na kempoli mbusu mamia na mia amwa ule anabele mpoli bana bili bi wakashi twenda pouvoir bili ndabe to bana na kama enda bale beto bana tabale beto bana babo na kama ole bange ibo bale beto bana no beto base twapashi ba e enga eto ya bolo le lwa nina eto fashi yetu itete mpakala ta ole pardon li ilwa nina eto fashi ta ole pardon chwa ota ta ole pardon kama tumalize abetu bose tutango malizi aule washichwe ashichwe enda betu chao malizi lakini kale atanto mwiwa aulwana no betu binito inacho bubwela ichangana nayo to komite ya ndo Kinshasa basaji twa onda tobe emo na tulwa nine bita emo bita tabiki ulwana batu baka bolala kabolana wa mwaungwano wetomani wa ichile ete mese Kinshasa tumomona ano da Louise Mungale yao tumomona ano wetumana Isambwale yao tumomona ano nani benube Unjale yao tumomona professeur wetu ale yao Sadiki Wandondo ale yao tumomona nani Kaliba ale yao baba tabele betu bana bida bela bida bangene baba betu bana bakabolane jibu hapana twapashi baenga betu bose nalangaje cho yenga no ele ya wetu bobembe tabuna ebo muntu ulia bulaya o totendelo no suku France betu beso bidi tole ano to senene France to we mo fashi ol ne betu to shali tene ndi hanu yetu bale ba bulaya France batole ela bo to ya ka betu bose bidi una banke batundu nani bo to malisi sasa betu ba wote ba bo batu ba wetu batwala lela bino bakoche tunge na batonya kele ese timu bope kama tomalizi atomalizi na ta olen to sito tendele ta olen to sito tendele yeta betu benyewe muya odumu muya ole gouverneur au tena nivo jindele ta wenu ana mu etebino au kenja kenja lakini betu benyewe tunaenda azimio ibe twapiga na vivyo na itume tumoto tomola kila watu wa ambela watu bala atabana nyata pole demokrasi watu wa pasimango itama marche bo enda tolondo tamo unda ato mo itama marche mo ema tole mesi a demokrasi bio bito apa di mango emela longe watu wa mu itama demarche ma itama marche to ingo ituma yeto i message ya to délégation message ba ichasa ito keta bele inishimo chibitenda ile yetu kidogo na ndo lwana mwana wa engele chayo wana tumungo ba mo bantu batende fulani akucha fulani akucha no to na kucha bo bembale benibe okucha bo bembe na betutu sile ule twa wa uyo okucha bo bembale beni na otoshi ane na kemu misaimu kwanza okyocho tenda o muye tore no betu tatuki idela leno tina mwashi panga o tongo babo bato batena mpaka na discours yingi la tina da ya babo bato buchiwa kama ya banya tusabanya Rwanda bashimo babocha longelenge tina litushike tatwa ondelela tina wali banya Rwanda tu ni ba wali la tina lili ba pouvoir. Voilà. Merci. Asante.
Makorema.
Asante sana kwa delegation ya Kinshasa, tuipigie tena mikono kwa kazi kubwa wanafanya. Tunataita madelegation nationale zingine zinatoka Lubumbashi, Goma, Bukavu, mafasi yote Mkongo apart Kinshasa, na tutawasihi sana tuwe wafupi juu leo ni siku ya mwisho na tunapashwa libérer batu mapema juu batu batarudia sana leo me banaenda mbali bafêter le premier na mafamille zabo. Kulia ni sawa na kusherekea na jamaa nayo ni sawa. Tunakaribisha délégation zote zitakuwa hapa, lakini watasema ni délégation ya Bukavu na ya Uvira, zingine zitaakompanye tu madélégation na kuwa bafupi tafadhali. Asante.
Ese.
Ese MWALO. Ninashukuru sana kwa délégation ya Kinshasa na ninasema karibu kwa madélégation yote parce que mie kama vile msimamizi wa diaspora ya kwanza ya Babembe ni lazima niseme karibu kwa wote. Pamoja na hiyo, katika maneno ambayo délégation ya Kinshasa ilisema, ninaweza rudilia neno moja tu juu ya unité ya Babondo. Kama hatuko umoja, ile yote tuko tunasema juu ya kufanya plaidoirie hatutaiweza, sababu tuko na kilema ambacho kina caractériser tribu yetu kwa sasa, ni kusema kama huyu akiingia mwi audience, huyu mwingine anafanya makale pour que huyu asiendelee, na ile itatuma plaidoirie zenye tutaweza fanya hazitafaulu, sababu tuko vipegamizi sie peke na muita ngalo. Neno langu la pili ningeleta correctif kidogo kumambo watu wako wanasema Babembe sio communauté, Babembe ni tribu. Bale benye kujiita macommunauté banajiita macommunauté parce que abana originalité mu pays yetu. Mais si tuko na originalité mu pays yetu, hatuwezi jiita communauté. Communauté, c'est un groupe de gens, ni groupe ya watu, kama vile tuseme communauté méthodiste, tuseme communauté ya Selpa, ile ni macommunauté. Lakini Babembe sio communauté, Babembe ni tribu parmi matribu zenye kuwa mu République Démocratique du Congo. Na nawaza nitamalizia hapo, niachie délégation ya Bukavu nayo iseme, tusikokote muda. Asante.
Namuwe ese ebalo namuwe mwalo kuyote ambavyo vimekwisha kusemeka. Sisi kama vile wawakilishi wa kamati ya maandalizi pa Bukavu tulipenda kabisa kushukuru wale ambao walikubali kujitolea na wale ambao walitoa mali zao wakakubali, pamoja na kwamba tuliteuliwa bila kufanya uchaguzi wa watu wote, lakini mlitukubali na mkachangiza ili kwamba hii événement ikuwe kama ilivyo. Tunawashukuru sana. Na kwa yote ambayo comité ya Kinshasa imesema na comité ya facilitation imekwisha kusema, sisi kwa ngambo ya Bukavu tulipenda tuongezee kwa niaba ya macomité ya facilitation au niveau national maneno mawili. Kitu ya kwanza ambayo tuko tunaomba kupitia hii maévénement ni kwamba à travers hii twende kufanya tulombe serikali itupatie journée nationale ya mamassacre, ikuwe occasion kwetu kukumbuka ndugu zetu ambao walikuwa ravagés, lakini pia wale ambao mpaka sasa wanaendelea kuuawa katika haut plateau za Itombwe, na ikuwe façon yetu ya kusema non et on n'a plus besoin de ça. Benuna mwese. Kitu ya pili ambayo tunasisitiza kuwayo na ambayo tunaomba kabisa kwa niaba ya macomité locaux ni ile tribunal spécial pour la RDC. Tufanye yote yenye inawezekana, pamoja na kwamba tutafanya madémarches juu ya commune ya Minembwe ile décret ikuwe abrogé, pamoja tutaenda kufanya bale bengine bakuwe condamné au niveau national, lakini tulombe ile tribune internationale itakuwa spéciale pour la RDC. Na kitu kubwa kabambe ambacho tutakwenda kuomba, tuungane mkono, kwa maana kama tulivyo hapa, tulivyokuwa jana na leo, nakuta kwamba ile réconfort inapanda, kwa sababu ukiangalia jana watu wametoka Goma, wengine wakatoka sijui Bukavu, wengine wakatoka Lubumbashi, wengine Kinshasa na wengine Australia na kadhalika. Ulikuta watu hapo Makobola walikuwa wanafikiri ya kwamba ni kitu ambacho kinakuja kufanyika tu, lakini ninashukuru kwa sababu inaonyesha kwamba tulibraver ile boga ambayo tulikuwa nayo sote, na kwa leo tuko kwa wingi pamoja na watu wa Makobola. Nafikiri ni kitu ambacho tungeshangilia sote kwa pamoja.
Na we batasema ni délégation Belgique na Australie, karibu wote, Burundi, Tanzania, Rwanda, bebalitoka fasi yote, karibu diaspora nzima tunawakaribisha.
Avenue ese. Tunawapenda sana. Mimi nasimama hapa kwa niaba ya diaspora kutoka Europe, hapana Belgique tu, lakini Europe mzima. Imewasalimu sana na inasema iko pamoja nanyi na inawapenda sana. Mnapolia diaspora kwetu, tunalia pamoja na ninyi. Mateso mlioyapata yanatesa na sie, hata kama hamuwaoni, mkiniona mnaona Europe mzima. Tumeongozwa na president wetu Asukulumas 2 na viongozi wengi wa mainchi mbalimbali, Sweden, Denmark, UK, Angleterre, Ireland. Watu wa France nao walituma salamu na Finland tuliona watu wa moja wa moja. Nishasema Sweden sababu tuko tunafanya recensement kujua Wabondo wote ambao wako katika nchi ya Ulaya, lakini hatujamaliza. Ndio maana tuko na mainchi zimoja zimoja ambazo ziko représentées. Kwa kweli walituma nao mchango wao na wakasema wanawapenda sana. Kitu moja ambacho walisema niwaambie ya kuwa nao kwa kweli ile commune ya Minembwe, ile denomination nao hawakubaliani nayo, sababu inaleta mivurugo na itaendelea kuleta mivurugo. Na mimi kama mtumishi wa Mungu najua hata mbingu haikubaliani na jambo hilo. Neno la pili natafuta kumaliza ni kusema ya kuwa tulisikia ushuhuda kuhusu wa mama. Huko mtoto mmoja alikuwa akinyonya maiti, na tuko wa mama watatu katika nchi ya Belgique. Mimi ni kama conseiller, mimi jina langu Mireille Mitamba Nyamangioku. Tuna mama mwingine jina lake Josephine Mitamba Mbulu na mama mwingine Julie Masongezi mke wa Mas. Tulikuwa na moyo wa uchungu sana tukiona vitu ambavyo vinapitikana huku. Sasa mawazo yalikuwa mengi, tunaweza tukafanya nini kwetu? Sasa tunaona muda ni huu, tukasema tuta créer association ambayo imesema abri aux enfants en détresse de Fizi Itombwe. Iko sasa vile kimbilio, fasi ya kujificha ili kusaidia watoto ambao wako na shida zaidi, mayatima. Na tunasema katika macentre hii mwaka kila kwenye kuko centre tutafanya hiyo kazi kusaidia mayatima gisi Mungu atakavyotuwezesha. Tuko pamoja, tuendelee kuombeana. Mungu awabariki.
Namua ese abenu mwalolonge. Mie sitasema sana kwa sababu nilikuwa na nafasi ya kuongea jana kama mzungumzaji, lakini nitatoa shukrani na salamu kutoka Australia ambazo nimetumwa niwafikishie, na kwa niaba ya kamati zingine ambazo ziko hapa za maeneo mbalimbali ambayo hawatapata muda wa kuongea, kwa niaba ya diaspora tunasema asante sana kwa kutupokea, kwa sababu tulikuwa tutegemei kwamba tutakuta mapokezi kama haya, lakini tumeona kweli yale yote tulikuwa tunasikia ni tofauti. Kweli mtu na kwao, na tumepokelewa kama kwetu, tumekula kama wengine na tutarudi salama. Tunashukuru sana, asanteni sana.
Asante, tupigie délégation yote ya diaspora mikono. Tunawashukuru. Mo ilikuwa ku Belgique na Australie.
Piga makofi kidogo, piga makofi, changamka. Tuendelee, tusiendelee?
Ici présent. Mesdames et messieurs les conseillers des hautes autorités de notre pays, monsieur l'administrateur du territoire, monsieur le chef des secteurs de Fizi et Itombwe, Leur Majesté Bami et chefs coutumiers, chers collègues, messieurs et dames officiers, sous-officiers de nos forces armées et de la police nationale congolaise, mesdames et messieurs, distingués invités à vos titres et qualités respectifs. Je suis honoré, au nom des Bami de Fizi et Itombwe, de prendre la parole devant cette auguste assemblée à l'occasion de la commémoration des massacres de Makobola et de ses environs. Avant toute chose, je tiens à rendre grâce à Dieu Tout-Puissant pour son souffle de vie. Merci aux ancêtres, pères de nos terres, pour leur présence parmi nous. Aujourd'hui, une journée historique qui incarne à nous les Bami des sentiments. Sentiments de satisfaction, de joie, car depuis le 30 décembre 1998, c'est pour la première fois que notre pays, la République démocratique du Congo, et le pays du monde ont les yeux braqués sur Makobola. Votre présence en ces lieux en témoigne suffisamment. Après 21 ans passés, nous sommes réunis ce jour pour commémorer les âmes des innocents emportés par la haine des oppresseurs, dont leurs actes nous les qualifions à ce jour de génocide. Plus de 800 personnes, voire même de milliers, tuées, hommes, femmes, enfants, jeunes et vieux, rassemblés en pleine journée et assassinés froidement. Aujourd'hui, nous les Bami, nous sommes satisfaits parce que nous sommes réunis pour en parler. En parler ne suffira peut-être pas, mais il nous faudra réfléchir ensemble quoi faire pour que cet acte ne reste impuni et qu'il ne se reproduise plus jamais. Autre sentiment qui nous anime est celui des révoltes, de tristesse et de colère. Nous pouvons pardonner, mais la justice fasse son travail. Les auteurs de